Mheshimiwa Japhet Hasunga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuniona. Kwa kuwa katika jimbo la Vwawa kuna kituo cha afya ambacho kimejengwa kwenye tarafa ya Iyula ambacho kimekamilika karibu miaka 2 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi hakina watumishi wa kutosha na hakina vifaa. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba watumishi wa kutosha wanapelekwa na vifaa vya kuweza kuwasaidia kutoa huduma mbalimbali?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Japhet Hasunga, mbunge wa jimbo la Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba sote tunafahamu kazi kubwa sana iliyofanywa na serikali yetu katika kuboresha miundombinu ya huduma za afya kwa kujenga vituo vya afya takriban 487 ndani ya miaka 5 iliyopita, lakini harakati hizo za ujenzi zinaendelea katika maeneo mbalimbali nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba katika maeneo mbalimbali bado tuna changamoto ya idadi ya watumishi wanaohitajika kuanza kutoa huduma, lakini pia tuna changamoto ya vifaa tiba, na ndio maana katika mpango wetu wa vituo vya afya katika mwaka wa fedha ujao tunatarajia kuomba takriban shilingi bilioni 22.5 kwa ajili kwanza kuhakikisha vituo vyote na hospitali za halmashauri zilizojengwa zinapata vifaa tiba kwa kushirikiana na mapato ya ndani ya halmashauri, lakini pili, mpango upo wa kwenda kuajiri watumishi kwa ajili ya kuwapeleka katika vituo hivyo. Kwa naomba nimhakikishie Mheshimiwa Hasunga na waheshimiwa wabunge wote wenye hoja kama hiyo kwamba serikali ina takwimu za kutosha za mahitaji ya vifaa tiba katika vituo vyetu vya afya, za mahitaji ya watumishi katika vituo hivyo vya afya, na itakwenda kuajiri watumishi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, lakini pia tutakwenda kupeleka vifaa tiba. Kwa Mheshimiwa Hasunga niwahakikishie kwamba kituo hicho cha afya kiko kwenye mpango na tutahakikisha kinaanza kutoa huduma bora kwa wananchi.